Msimu wa mwaka 2018-19 klabu ya Simba ilienda kuweka kambi nchini Uturuki na huko walipata fursa ya kucheza michezo mbalimbali ambayo iliwapa nafasi nzuri ya kiushindani katika ligi ya Tanzania na hata kimataifa. Msimu huu ni kama mwaka jana tu, kwa maana kambi imekuwa nje ya nchi, lakini kuna utofauti mkubwa hasa kwa upande wa sehemu ya kuwekea kambi, yani Afrika Kusini, na aina ya timu walizokutana nazo katika michezo ya kirafiki. Msimu uliopita kambi ya Simba kwa kiwango kikubwa iliathiriwa na mvua zilizokuwa zinanyesha nchini Uturuki kiasi cha kuvuruga baadhi ya programu na ratiba za mwalimu kwa timu yake. Lakini msimu huu Simba imeamua kuweka kambi katika nchi ambayo ina uhusiano wa hali ya hewa na aina ya timu zake na ushindani kimataifa. Ukisikia neno pre-season, maana yake ni maandalizi ya msimu unaofuata. Timu zote duniani hutumia kipindi hiki kuzijenga timu zao, yaani kinguvu, kimbinu na kiujuzi. Haya yote humfanya mchezaji kuwa imara, yaani fit katika kila idara. Nikisema kinguvu namaanisha nguvu za miguuni, mikono na mwili wote kwa ujumla wake, yaani fitness. Wakati kimbinu namaanisha mifumo, jinsi ya kushambulia, kulinda, kutoa pasi na mambo mengine yanayohusu kujua mchezo wa mpira ndani na hata nje ya uwanja. Pre-season ndio kipindi sahihi kwa kocha kuingiza mbinu zake za kimchezo na falsafa katika timu. Hiki ndicho kipindi kinachouchosha mwili wa mchezaji kwa kuutumia kupitiliza. Yaani kuna wakati vipindi vya mazoezi huwa viwili. Lengo sio kuwatesa wachezaji bali ni kuwaweka tayari na msimu ujao, yaani kuwa tayari kupambana kwa dakika zote 90 bila kuchoka, kupunguza majeruhi katikati ya msimu na kuweka muunganiko imara wa timu nzima na mifumo ya kiuchezaji. Haya yote hupangiliwa mtiririko maalum wa vipindi mbalimbali vinavyojulikana kama program. Mwalimu hujitahidi kupanga program zinazotekelezeka ili lengo lake litimie baada ya kambi kumalizika. SoccerData inakuletea uchambuzi wa mechi za kirafiki za Simba na jinsi zilivyoiandaa Simba kwa michezo ya ligi na kimataifa. Katika makala hii tutaangazia viwango vya timu zenyewe na maendeleo ya Simba kiuchezaji kutoka timu moja hadi nyingine. SoccerData ni nyumbani kwa uchambuzi uliokwenda shule na wa kiwango cha flyover. Ili kuungana na familia hii ni rahisi tu, subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Hongera kwa wewe uliokwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Sasa twende sawa. Simba versus Orbit TVET. Mchezo tayari ulikwisha chezwa. Simba aliibuka na ushindi wa goli 4-0. Magoli yakiwekwa kimiani na John Raphael Bocco dakika ya 9 na Hassan Dilunga dakika ya 23 na Da Silva akifunga kazi dakika ya 64. Katika mchezo huo John Bocco alifunga magoli mawili dakika ya 9 na dakika ya 29. Hii ni timu ya chuo cha Orbit TVET kinachopatikana katika mji wa Rustenburg nchini Afrika Kusini. Kocha wake anafahamika kwa jina la Pogiso Makhoye kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kucheza na timu ya aina hii ni kuwafanya wachezaji watoe kila walichokuwa nacho bila hofu na uoga. Mechi hii imewajengea ujasiri wachezaji wa Simba na sasa mwalimu ataanza kujua vyema kama kile anachokifundisha kinafanyiwa kazi katika mechi. Simba versus Platinum Stars. Klabu hii ilikuwa inacheza ligi kuu nchini Afrika ya Kusini, inapatikana katika eneo la Phokeng karibu na Rustenburg. Jina la utani la timu hii ni Dikwena lenye maana ya mamba kwa Kiswana. Timu hii ina uhusiano mkubwa na wamiliki wa hoteli wanaoishi Simba huko nchini Afrika ya Kusini. Timu hii bado ni changa kwani ina miaka 21 pekee tangu kuanzishwa. Kwa sasa klabu hii imeuzwa na rasmi inafahamika kwa jina la Cape Umoya United FC na inashiriki ligi daraja la kwanza. Katika mchezo huu Simba wameshinda goli 4-1 huku magoli yote yakifungwa na viungo, yaani Clatous Chama mawili, Shiboub moja na Mzamiru Yassin akifunga goli moja. Magoli kufungwa na viungo kunaleta tafsiri gani? Aussems anamwandaa kila mchezaji kuwa na uwezo wa kufunga. Simba versus Township Rollers. Township Rollers sio wageni masikioni mwa wadau wa soka nchini. Sitaki kukumbushia kilichotokea, lakini hawa ndio watakokutana na Yanga katika mchezo wao wa awali klabu bingwa Afrika. Hii ni timu kutoka kwa wanamakirikiri kule Botswana. Timu inapatikana pale Gaborone kama maskani yake. Timu hii ina AKA nyingi, yani inafahamika kwa jina la Popa Popa, The Blues kama Chelsea vile, na unaweza ita Tisetara pia. Kama utaita kwa jina la Maparastika utakuwa hujakosea. Hii ndio klabu yenye historia kubwa nchini Botswana. Hii ndio klabu yenye vikombe vingi vya ligi kuu nchini Botswana na ligi zingine za kitaifa kuliko timu yoyote ile. Kikosi cha Rollers kinanolewa na kocha Thomas Tuchel kutoka Jamhuri ya Czech. Kwa taarifa tu ni kwamba klabu hii si ya kitoto, kwani imeshiriki mashindano ya kimataifa mara 36 na kupata ushindi mara 12, sare 5 na kufungwa mara 19. Maana yake wana uzoefu na michuano ya kimataifa pia. Hii ni miongoni mwa timu yenye viwango vya Afrika. Kitendo cha Simba kujipima nguvu na Rollers kunawafanya wahisi na kujifunza kitu kuelekea michuano ya klabu bingwa Afrika. Simba versus Orlando Pirates. Hawa ndio wababe wa Afrika Kusini, yaani ukitaja timu nne usipoitaja hii utaonekana unanongwa. Msimu uliopita walishika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu nchini humo. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1937, mwaka mmoja baada ya kuanzishwa kwa Simba Sports Club ikifahamika kwa jina la Stanley FC kabla ya kubadilika kwenda Sunderland na baadaye Simba Sports Club. Klabu hii ni miongoni mwa vilabu vyenye AKA nyingi pia. Hii ina AKA 8, yaani unaweza ukaita kama Buccaneers au Bucks au Ezikamagebula au Sea Robbers. Pia unaweza ukaita The Ghost. Pia unaweza ukaita Happy People au Amabakabaka. Pia unaweza ukaita Enzimnya Mangenkani kwa maana ya weusi. Majina yao ni mabaya mabaya tu, yani mara maharamia, mara mizuka, mara weusi, na hapo hapo wanajiita ni watu wenye furaha. Wanachekesha kweli. Kiwango chao kimataifa, hawa jamaa tema mate kulia fukia kushoto. Wameshiriki klabu bingwa Afrika mara 10. Ilishawahi kubeba ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwaka 1995, na msimu uliopita waliishia hatua ya makundi. Mwaka 2013 walitinga fainali na mwaka 2006 walifika nusu fainali, wakati mwaka 1996 waliingia robo fainali. Je, nikikwambia hii ni timu kubwa utanibishia? Chini ya kocha Mserbia Milutin Sredojevic, Orlando wanaonekana kuwa poa zaidi na kufanya vizuri katika ligi na michuano ya kimataifa. Huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwa klabu ya Simba kabla ya kurudi Tanzania kwa ajili ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019. Uchunguzi wa SoccerData umebaini kuwa mechi za kirafiki za Simba zina mfumo maalum, ambapo Simba ilianza kucheza na timu ndogo kuelekea juu kiviwango, yaani imeanza na timu nyepesi kuelekea ngumu. Kama Simba wataendelea kushinda mechi hizi za kirafiki, maana yake morali yao itakuwa juu na kuwafanya kuanza vyema msimu mpya wa ligi na hata kimataifa. Pia kushinda kwao kuna maana kuwa mifumo ya kocha na muunganiko wa wachezaji uko juu. SoccerData inatambua kuwa kambi ya Simba huenda isifanikiwe kwa kiwango kikubwa kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni kutokuwepo kwa wachezaji kamili, yaani wachezaji 7 kuondoka kambini kwa ajili ya timu ya taifa. Hii inatibua mipango ya mwalimu katika kuweka muunganiko kwa wachezaji na kujuana, ukilinganisha Simba imesajili zaidi ya wachezaji 11. Pili ni mbinu za kocha Aussems zinazoathiriwa na ratiba ya kafu. Haishauriwi kwa timu kucheza mechi kila siku katika kipindi cha pre-season. Inashauriwa kuwe na vipindi vya kumjenga mchezaji kifitness, kimbinu na muunganiko. Pia kuwe na kipindi cha maandalizi ya mechi za kirafiki ili kupima muunganiko miongoni mwa wachezaji.
Inashauriwa kila baada ya mechi moja kocha arudi tena katika zoezi na mbinu ili kuhakikisha anaboresha kile alichokibaini kutokwenda sawa. Wataalamu wa ukocha wanashauri ni bora timu ikacheza mechi mbili za kirafiki kwa wiki. Katika hilo wiki moja, kocha lazima atenge siku moja hadi mbili kwa ajili ya mazoezi ya jumla ili kuleta muunganiko. Siku nyingine ni kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kirafiki na baada ya mechi. Bila shaka SoccerData imekupa kitu kutokana na makala hii ya kiuchambuzi juu ya pre-season ya Simba na mechi za kirafiki. Usisahau kulike, kutoa maoni yako. Niambie wewe unaionaje kambi ya Simba? Usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa pamoja. Tukutane tena katika uchambuzi wa kambi ya Yanga mkoani Morogoro. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.